Kulikuwa na makabidhiano ya pikipiki 10 tumepewa na wenzetu wa UNFPA, ni shirika la kimataifa linahusika na mambo ya wingi wa watu, population. Na hawa ni wadau wetu welevu, wadau wamekuwa wanasaidia sana kwenye madawati yetu ya kijinsia. Ninaamini Watanzania wengi wanajua haya madawati, lakini kikubwa zaidi wametusaidia kujenga madawati, lakini wametusaidia kujenga baadhi ya vituo vya polisi. Lakini kikubwa kingine wamejaribu sana kutoa elimu hasa kwenye haya makosa yanahusiana na unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo ni shirika ambalo limekuwa na msaada mkubwa, na wale walioko mikoa kwa mfano Mara, mkoa wa Mwanza, Tabora, Kigoma, hayo madawati wanaona hapa hata Dar es Salaam. Kwa hiyo ni madawati ambayo yamekuwa na tija sana kwa Tanzania kuhakikisha kwamba ule unyanyasaji wa kijinsia unapungua kwa kiasi kikubwa. Ule ukeketaji ambao hauna maana unapungua kwa kiasi kikubwa. Lakini pia makosa haya ya unyanyasaji mengi yamekuwa reported na tumekuwa tunapeleleza, na wengi kwa kweli wamekuwa wanashtakiwa na bahati nzuri wanaadhibiwa kwa mujibu wa sheria zetu zilizopo. Jambo kubwa ambalo ninaweza kusema ni kwamba tunawashukuru sana. Tunawashukuru sana, mmefanya kazi kubwa kwa Tanzania, lakini Watanzania tuache swala la mila potofu. Tuache swala la unyanyasaji wa kijinsia. Unyanyasaji wa kijinsia ni pia hata kwa wanaume pia. Nilikuwa nataka nizungumzie kwamba mheshimiwa amezungumzia kwa ajili ya wanawake na watoto, lakini wababa na watoto wa kiume nao wananyanyaswa. Na ni jambo la msingi sana tuache hizo mila potofu, kwa sababu ukilifanya ujue kwamba mwisho wa siku unafanya kosa. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana na niahidi tu kwamba hizi pikipiki tutazitumia vizuri, Kamishna Musa, tutazitumia vizuri kuhakikisha kwamba tunapeleka elimu kwa watu wetu waelewe kwamba haya ni makosa kama makosa mengine, lakini kikubwa zaidi kusaidia kupeleleza ili yule anayefanya kosa mwenye kichwa kigumu basi sheria ichukue mkondo wake. Lakini kikubwa ni niombe sana Watanzania kwamba lazima tubadilike. Lazima tuachane na mila potofu. Ukiendeleza mila zako potofu, mwisho wa siku utashtakiwa, utaacha familia yako, utafungwa. Dunia imebadilika na sisi lazima tubadilike. Habari ya kutembea na panga, umeweka panga kwenye koti, ishapitwa na wakati. Na kwa mfano habari ya ukeketaji, sasa wamebadilisha, badala ya watu wazima sasa vinafanyika vitoto vidogo. Mtoto ana wiki 2 wanamkeketa, sio? Lakini niseme huwezi kuficha uhalifu, utaufanya, lakini mwisho wa siku utawajibika. Kwa hiyo jambo kubwa ni kuacha. Na kuna maeneo ambayo walikuwa wanafanya kama mradi, waandishi wa habari wanafanya kama mradi, ukimkeketa binti unapata ng'ombe wawili watatu, kwamba ni mradi. Waache hiyo kitu, itawaletea matatizo. Sasa mwisho wa siku ni kosa kubwa, tunaita kosa la shambulio la kudhuru mwili. Kwa hiyo mwisho wa siku utafungwa, utaacha familia yako. Naomba Watanzania waache. Na sio kila kitu mpaka polisi wakukamate. Kuna vitu vingine lazima ufike mahala uone kwamba havina tija, tuachane navyo.
Ni kuacha kabisa. Dunia imebadilika kabisa. Dunia haina tena vile ilikuwa zamani, wanawake wanaoangalia kama sio watu, ni kama ni vitu, lakini dunia imebadilika kabisa. Na yeye amesema yote, sina na mingi sana ya kusema. Asante sana.
Makofi na vigelegele tafadhali.